Na hiyo imefanya sisi Wakristo, Ukristo wetu haueleweki kabisa. Ndio nakuta leo kama ni Muislamu akimwangalia Mkristo katika swala la tauhid, kumpekesha Mungu mmoja, tumeeleweka kwamba huenda sisi tuna miungu watatu, aliyekuwa sisi tuna Mungu mmoja tu. Mungu ni mmoja tu, lakini njia anazojifunua nazo ni nyingi sana tena. Kwetu amejifunua kwa njia tatu. Maana ilibidi kwa kumuokoa mwanadamu aje kwa mfano wa umbile la binadamu. Ndio naona hata kusoma Qur'ani sura 28 kuanzia aya yake 29, alipotaka kuzungumza na Musa alikuja kwenye moto, tena pia vile vile alikuja ndani ya mti. Musa, hebu soma mwalimu 28 29. Lakini Mungu si mti. Lakini yule anayezungumza ndani ya huo mti ndiye Mungu. Lakini Mungu si mti. Kwa hiyo ndio nakuta leo watu hawamuelewi Yesu. Alikuja tu kana kwamba amevaa mwili. Ule mwili wa Yesu si Mungu, bali uungu ulikuwa ndani yake. Soma mwalimu
28 28 29 ndani ya kitabu cha Qur'an inasema hivi: basi Musa alipotimiza muda akasafiri pamoja na ahali zake watu wake kurejea kwao Misri.
29. Safi.
Aliona moto upande wa mlimani, akawaambia ahali zake, ngojeeni, hakika nimeona moto, labda nitakuleteeni habari za huko au kijinga cha moto ili muote.
Akamwambiaje? Safi.
Basi alipoufikia aliitwa kutoka upande wa kuliani
Basi Musa alipokaribia aliitwa kutoka upande wa kuliani, the right side.
wa bonde hilo katika kiwanja kilichobarikiwa, kutoka mtini, kutoka mtini.
Kutoka wapi? Akaambiwaje? Twende.
Ewe Musa, mimi bila shaka mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Ewe Musa. Inatosha. Kwa hiyo Mungu hakuna kinachomzuia Mungu. Kumbe Mungu vile vile tunaambiwa alizungumza na Musa akiwa ndani ya mti. Biblia imerekodi habari ulikuwa ni moto. Moto si Mungu, lakini Mungu anaweza akaja kwa mfano wa moto. Kwa hiyo tuelewe lugha hii. Ndio maana leo watu wengi hawafahamu. Ukisema Mungu alikuwa ndani ya kitu fulani, Biblia ikasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu. Hiyo ni habari. Ndio maana ukizungumzia mwili wa Yesu, huo si uungu. Mwili unakula, unachoka, unalia msalabani na kadhalika. Ule mwili si Mungu, bali kuna uungu ndani. Ule uungu ndio unaitwa neno lililofanyika mwili. Hii ndio habari ambayo tumeleta kwenye watu. Kwa Mungu hakuna kinachomshinda. Ukiona Mungu anashinda kufanya jambo kwa sababu hili haliwezi, huyo Mungu mimi siwezi kumwabudu, atakuwa na udhaifu dhaifu. Yeremia 32:27, atakuwa kidogo na mapungufu ambayo mimi siwezi kuyategemea. Mungu ambaye tunaabudu hapa, mtamtangaza hapa, ana uwezo wa kufanya chochote, kila jambo alimshindi. Akitaka kujifunua kwa hili anakuja, kwa lile anaonekana, huku anaonekana. Kwa hiyo yeye hakuna kinachomshinda. Twende mwalimu.
32:27 inasema hivi: tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yeremia. Safi.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je? Haya, kwanza Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, hizo mbili ziache zikae tu hapo hapo. Hapo hapo tu. Hao walimu watakaa hapo huko pembeni. Asante sana. Kwa Mungu anasema yeye ndiye Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno gumu ambalo chini ya jua linamshinda kwamba hawezi. Hapana, kila kitu Mungu anaweza, maana ndiye muweza usiowezeshwa. Mungu ana uwezo usiowezeshwa, hana udhaifu wala upungufu. Hiyo ni vitabu vya Mungu. Na nafikiri nilikuwa nasubiri ndugu zetu wafike, naona wamefika. Kwa hiyo mimi leo sina budi ila kuweza kuanza kunyanyua mada viwanjani ili mada hii iweze kuelewa. Alafu walimu wa Kiislamu wanachelewa sana, swala huwa inaisha mapema. Sasa hivi bado dakika 30 saa 12. Sijui inakuwaje. Mwalimu wangu Dasha, hapa naona kwa langu la saa ni saa 11 dakika 26.
Naam.
Walimu wa Kiislamu mnatuangusha. Mada mnaswali saa 10:15 mshamaliza. Huwa mada inapanda. Sasa sijui masaa mjadala unafanyika dakika ngapi, sielewi.
Unajua Waislamu wanaendelea kufilisika gari, matatizo hawana hawa watu.
Oh.
Hawana gari.
Kwani wakai hapa karibu? Hawa hamna fare, mngelikuwa mmeona hapa pembeni nikawapatia fare kama hamna fare. Maana kuchelewa inakuwa mtihani.
Tutakuwa tunawalipia bodaboda.
Inaitabidi kwa sababu naona leo ni Jumatano, sio mwalimu? Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, siku 4.
Leo tunawapea za bodaboda leo.
Kwa sababu hii somo linatakana dakika 30. Sasa bado dakika 30 zinafika 12 magharibi na nusia hiyo. Sasa Zaidi hapo tunafanyaje? Haya yote nakubalika tu. Hiyo nakubalika tu kwa sababu labda huenda naelewa pia kwingine kule pia masuala ya 8 na 1 pia labda mazito, na pia vile vile huenda pia inategemea na somo masuala mengine muhimu sana. Najua hayo kwa sina budi kuzama sana huko, nitaacha pembeni. Haya, sisi nafikiri mada hii mwalimu wangu, sasa watu watakosa kusikia yale ambayo walikusudia kuyapata. Hiyo itakuwa ni masuala. Kwa hiyo leo mtavumilia mpaka saa 1. Mtaswali hapa hapa kuna mkeka. Kama kuna maji mnatayamu mnakunywa, mnaendelea kuswali, hiyo haina shida. Sababu kwa Uislamu inakubalika. Sasa ningependa tuweze kuanza somo la leo, sisi tutafungua kwa dua. Sasa Waislamu upande wenu, leo imamu amefika. Mpe mic, muona mwalimu. Mpe mic. Imamu ndio huyo, atufungulie kwa dua. Alafu tuweze kuanza mkutano kwa sababu ya tufungulie kwa dua, dua muhimu Sheikh. Simama tu kwa ajili ya dua. Dua.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على آله وصحبه وسلم. العالمين.
Haya, asante sana. Maombi yako mazuri, si kama ya Mkirene. Yeye ni kuomba tu Mungu amuongezee wanawake kama container kutoka China. Hiyo ni hatari sana. Leo tuna mada ya dini. Dini ndio mada ya leo. Kwa hiyo mada ya leo ikiwa dini, mwalimu wangu nitakupatia dakika 15. Dakika 15 ili tuweze kuanza somo la leo. Asante sana wana promoter, mkisimamisha namna kweli naona mnampenda Mungu. Karibuni sana, ni maneno ya Mungu, mbarikiwe sana kwa kazi yenu nzuri. Mwalimu Dasha, karibu dakika zako 15.
Haya, kwanza tuna kisikitiko kikubwa kwa sababu mada hii haikutakikana iweze kupata muda, lakini maana wale ambao tulitegemea wakuje mapema wamechelewa. Wao ndio wanajua kile kimesababisha wachelewe. Lakini msikilizaji, wewe pia hapo bado pande yetu kumepatikana kitu inaitwa poker point, maana lazima kuwe kuna matatizo ya watu. Kwanza nataka niweze kuleta mada hii ambayo nimepewa dakika 15, ambayo ni mada ingetakikana dakika 30, lakini kwa sababu ya muda wacha niweze kutumia hizi dakika 15, na ninajua ya kwamba mtaweza kuelewa. Kwanza, mada inahusiana na dini ya kweli, dini ya kweli na ya uzima. Maana dini ziko nyingi duniani, lakini dini ya kweli na uzima ni moja. Sasa leo tunauliza, kati ya Uislamu na Ukristo, dini gani ambayo ni ya kweli na ya uzima? Maandiko ndiyo yatakuwa yanaongea. Walimu wa pande zote mbili watanyamaza, watumie maandiko, wasije wakaongeza vitu zao za midomo, wakawa wanafundisha watu maelezo badala ya maandiko. Kwanza, jina hili dini ningetaka kwanza kuwaelezea watu, sio dini, si lugha ya Kiswahili. Hapana, dini ni lugha ya Kiarabu. Ina maana yake, ikitoka kwenye Kiarabu inapinduka, inakuwa tena na jina lingine. Na kwa sababu saa hii tunazungumza lugha ya Kiswahili, hatuzungumzi Kiarabu, ningetaka tutumie Kiswahili. Kwanza nipe Qur'ani 3:99, na hao walimu hawache kelele, maana wamekuja saa hii wamechelewa, tena wamekuja na kelele kutoka msikitini. Tulia hapo kwanza. 3:99 Qur'ani.
Tatu ngapi?
3:99 Qur'ani.
1 2. Hii mic vipi? Na maneno.
Naona kwamba imenyongwa sana hapa. Hebu ongea.
Simamishe muda kwanza. 1 2.
1 2. Nisimamishie muda, maana naona ya kwamba iko sawa kwa sauti, labda hiyo matatizo ni kitu ambacho kinaitwa betri. Kwa hiyo dini ni Kiarabu, na ninaweza kutumia vitabu vyote mbili zikubaliane ya kwamba dini iko na jina lingine, kando na kuitwa dini kuna jina lingine katika sura ya Kiswahili. Nisomee 3 2.
Haya, haya, asante mwalimu. Ngoja nikuonyeshe
Nisomee 9 au 3:99 Qur'an.
Inasema,
Katika hiyo haya nataka nijue maana ya jina dini kwa Kiswahili.
sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na dini njia ya Mwenyezi Mungu?
Sema aha, aha, na dini subiri. Kwa hivyo katika Qur'ani Dini imegeuka ikawa njia, dini njia. Kwa hivyo unaposema dini na useme njia, yote ni sawasawa, lakini si njia kama hii gari inapitia. Hapana, ni njia ya kufikisha watu kwenye paradise ya Mungu. Kwanza hiyo ni Qur'ani imekubali. Tunaingia kwenye Biblia. Nipe Ayubu 4 aya yake ya 6. Biblia nayo ikubali dini ni njia, alafu ndio tuendelee. Kwanza mimi naanzia kusema Uislamu sio dini ya Mungu, ni dini tu, lakini si ya Mungu. Nitakuonyesha mwenyewe. Soma hiyo.
Inasema, je, dini yako si mataraja yako na matumaini yako si kufikia kwa njia yako?
Inasemaje? Je, dini yako? Aha. Ndio. Unaona, kwa hivyo njia ni dini kulingana na Ayubu na kulingana na Qur'an. Sasa mimi leo niko na kibarua kwa dakika zangu 15 kuonyesha Uislamu si dini ya Mungu na kuonyesha ni ya nani. Ya pili, kuonyesha Ukristo ni dini ya Mungu na kwa nini. Kwanza, unaposikia watu wanaitwa Wakristo wanafuata Kristo. Hiyo ndio maana unasikia kuna watu wanaitwa Wakristo, maana ni wafuasi wa Kristo. Kwanza tunauliza, huyu Kristo ambaye anafuatwa yeye ni nani ndio afuatwe? 14:6 Yohana. Soma hiyo ndio nianzie. Kwanza mada inauliza dini ya kweli ya uzima, njia ya kweli ya uzima. Soma andiko hiyo.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Subiri. Kwa hivyo kufika hapo, upende usipende, kwa mujibu wa andiko hiyo, Yesu ni njia. Kwa Kiarabu ni dini. Upende usipende, ukikataa hiyo labda ufute hiyo andiko ama uandike Biblia kwako, lakini hiyo Biblia imekubali Yesu ni njia. Kwa Kiarabu Yesu ni dini. Sasa kwa sababu Yesu ni njia na kwa Kiarabu Yesu ni dini, ni ya nani? Ni ya Mungu ama ni ya nani? Wakorintho wa kwanza 3:23. Kwanza tujue hii dini ni ya nani, maana Yesu ni njia, ni dini ya nani? Sasa soma andiko,
3:23 wa Korintho wa kwanza.
nipe habari.
Nanyi ni wa Kristo
Nanyi ni wa Kristo.
na Kristo ni wa Mungu.
Unaona, Kristo ni wa Mungu, na huyo Kristo ndiye dini, huyo Kristo ndiye njia, na njia hiyo ni ya Mungu. Sasa tunauliza, wale walikuwa wanafuata Kristo walikuwa wanaitwa watu wa dini hii ama walikuwa wanaitwa watu wa njia hii? 22:4 Matendo ya Mitume.
22:4 Matendo ya Mitume.
Wafuasi wa Kristo wanaitwa watu wa njia hii, maana Yesu ndiye njia. Wale wanamfuata wanaitwa watu wa njia hii, watu wa dini hii. Soma andiko hiyo inasemaje?
Inasema hivi, vitu vimetosha simalize. Inasema nikawaudhi watu wa njia hii,
Nikawaudhi watu wa nini?
wa njia hii.
Unaona, kuna watu Paulo alikuwa na waudhi watu wa njia hii. Tunauliza, yule ambaye alikuwa anaudhiwa ni nani? Maana watu wa njia hii ndio walikuwa wanaudhiwa. Nipe 9:5 Matendo hiyo hiyo. Yesu mwenyewe ndiye njia, wafuasi wake ndio wanaitwa watu wa njia hii, watu wa dini hii. Soma andiko.
Akasema naye akasema mimi ni Yesu na niudhi wewe.
Unaona, kwa hivyo watu wa njia hii, yule alikuwa anaudhiwa ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo Yesu ndiye njia, wafuasi wake ndio wanaitwa watu wa njia hii, wa Kristo. Kristo ndiye dini na kweli na uzima. Hiyo nafikiri lazima ingie kwenye akili yako, upende usipende. Sasa tunauliza, maana Timotheo amekuwa amehubiriwa na Paulo. Paulo anamuita Timotheo mwanangu katika imani, na Paulo aliitwa na Yesu, ambaye Yesu ndiye dini ya kweli na uzima. Nipe Timotheo wa kwanza 6:20. Yesu ndiye anakuwa dini, ndiyo Paulo anamwambia Timotheo, usije ukawa na maneno yasiyokuwa ya dini. Dini hiyo ni gani? Yesu mwenyewe. Soma andiko hiyo inasemaje?
Inasema Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Ilinde hiyo amana. Unaona, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Ina maana Timotheo alikuwa na dini, Paulo alikuwa na dini, dini yenyewe ni Yesu ambaye ndiye njia. Kwanza hapo nafikiri fuatilia vizuri. Sasa tunauliza, Ibrahimu, Musa na manabii wote walikuwa Wakristo ama walikuwa Waislamu?
Petero wa kwanza 1:10. Kwanza Biblia ilitangulia Qur'an. Qur'an imekuja juzi, imekuja na mtume Mwarabu anaitwa Muhammad. Ndiye akakuja kuleta Uislamu na kuipigia debe. Uislamu ni dini ya Mungu. Manabii wote walikuwa Waislamu, lakini ni yeye tu anayesema, si Mungu anasema. Soma hiyo.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao itabiri habari ya neema itakayowafikia nyinyi.
wakafanyaje?
Wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
Maliza, tupe habari ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
aliyekuwa ndani yao.
Kwa hivyo manabii wote walikuwa na Roho wa Kristo ndani yao. Tunauliza Musa, wewe Musa pamoja na wana wa Israeli mlikuwa wafuasi wa nani? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 aya yake ya 4. Yaani manabii wote walikuwa wafuasi wa Yesu. Muhammad akaja nyuma akafungua dini, akaanzisha dini ya Uislamu, akaanza kuipigia debe. Hii dini ni ya Mungu. Manabii walikuwa Waislamu, si Mungu anasema, ni Muhammad anasema. Soma andiko hiyo.
14 Wakorintho wa kwanza, wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana walionywa mwamba ule wa Roho
Maliza. Walifanyaje? Waliunywea mwamba ule wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo, haukuwa Uislamu, ulikuwa ni Kristo.
uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Wale walikuwa wa Kristo, na ndiyo maana manabii wote walikuwa wa Kristo. Muhammad akaja nyuma, akaja kupinga ya kwamba yeye ndiye amekuja na dini ya haki. Nani kamuuliza? Je, Uislamu ni dini ya haki ya Mungu? Unaona, si Mungu anasema ati dini ya haki ni Uislamu, ni Muhammad tu kupiga debe, kupiga debe, apigie dini yake debe. Baadaye dakika itakayekurudi nyuma ndio zitakuwa kivumbi na kivibuile. Mwalimu wangu, naomba unisaidie.
Naam,
Kitabu kinaitwa Galatia 3:29. Ibrahimu anasema mahali Ibrahimu atakapokaa hapo ndio Wakristo watakaa, si Waislamu.
inasema na kama nyinyi ni Wakristo,
Inasemaje? Na kama nyinyi ni Wakristo, hebu sikia vizuri, si Waislamu, si Baniani, si Hare Krishna. Kama nyinyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi, ahadi zote za Ibrahimu.
na warithi sawa sawa na ahadi.
Na mahali Ibrahimu atakapokaa, wale watakaa pale ni Wakristo, si Waislamu wala Baniani. Hiyo kwanza meza. Ya pili, ninataka unipe kitabu kinaitwa Matendo 7:37 38, lakini soma 38 kwa sababu ya masaa, sasa hatuna muda.
Yeye
Kwanza mkuje mapema kesho. Soma hiyo. Ndio
ndiye alikuwa katika kanisa, yaani Musa huyo ndiye alikuwa katika kanisa jangwani.
Musa huyo. Si Waislamu wanaenda kanisani, wale wanaenda kanisani ni Wakristo na Musa alikuwa kanisani. Sasa wewe kuja useme Musa ni Muislamu, nitajua Qur'ani itasema, lakini ni uongo tu ambao ulitungwa ili waweze kupigia debe dini yao. Musa alikuwa Muislamu, huku mbele Musa alikuwa Mkristo. Anawezaje kuwa Mkristo alafu Muhammad alipokuja akawa Muislamu? Haiwezekani. Hiyo itakuwa ni uongo wa kutunga. Sasa mimi nataka niweze kumalizia ndio niingie kwenye Qur'an. Naomba unisaidie hapa 9:41 Marko nimalizane na Yesu. Alafu nionyeshe Wakristo wameahidiwa nini, alafu ndio niingie kwenye Qur'an nikuonyeshe dini ya Uislamu ya nani, mwanzilishi ni nani, na ni kwa nini anaipigia debe. Soma hiyo.
Na kama nyinyi ni Wakristo, basi samahani, inasema hivi Marko 9:41, kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Na kama nyinyi ni Wakristo, inasemaje? Ndio, kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji.
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Unaona, wafuasi wa Yesu wanaitwa watu wa Kristo. Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Na sasa maana Yesu mwenyewe alikuwa na Wakristo na yeye ndiye Kristo, ndiye njia. Naomba unisaidie. Wanaanza kuomba wewe maandiko tena. Naomba hivi unisomee kitabu ambacho kinaitwa 16:18. Wallahi.
Inasema, nami nakwambia ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Inasemaje? Wewe safi, nitafanyaje? Kwa hivyo wafuasi wa Yesu wanaenda kanisani, si msikitini. Kwa hivyo maana wanaenda kanisani, majina yao yameandikwa wapi? Waibrania 12:23.
Inasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa majina yao mbinguni.
Inasemaje? Na nini? Maliza mabao. Kwa hivyo majina ya Wakristo ndio yameandikwa mbinguni, ya Waislamu mbinguni hakuna. Labda mubadilike mkuwe Wakristo ndio muweze Kuingia mbinguni. Sasa hizo dakika 5 nataka niwaonyeshe Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani, msipokuwa Wakristo mnaingia jehanamu. 658 Qur'an. Sio mimi nasema.
658.
Uislamu mtupu hautawasaidia msiingie motoni. Yusufu, wewe Mkirene, kwanza wewe nakuhurumia sana wewe, maana ulikuja ukaingia Uislamu ukadanganya, na wale walikudanganya nitakuonyesha. Soma hiyo.
658.
Piga mafanusi yake inasemaje?
Fafanuzi nasema hivi, Uislamu sharti uchumie mema.
Aha.
Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Uislamu mtupu usifanyaje? Ni mimi nimesema, si ni Qur'ani imesema Uislamu mtupu hawezi kukusaidia.
Qurani hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Kwa hiyo ukiwa na Uislamu mtupu motoni unaingia. Sasa ili usiingie motoni unatakikana ufanye nini? 5:5 Qur'ani, piga mafanusi yake. Lazima utoke kwenye Uislamu uingie wapi? Piga mafanusi yake pale ya BB.
Inasema hivi 5:5 kwenye tanbihi.
Inasemaje? Ehe.
Inasema hawa misheni wanaoingia katika Ukristo sasa.
Inasemaje? Hawa misheni wanaoingia katika nini?
Ukristo
Wanatoka Uislamu wanaingia Ukristo. Kwa sababu gani? Uislamu mtupu hawezi kuwasaidia wasiingie motoni. Mwalimu wangu, nimeona Yusufu anasema na kweli hapo sijawahi ona.
na beki
Hujawahi ona hiyo Yusufu najua. Sasa tunaendelea. Naomba unisaidie, kwa nini Uislamu mtupu hawezi ukawasaidia hawa bwana? 12:106 Qur'an, piga manusi yake.
12:106 Suratu Yusuf inasema hivi, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, inasema itasoma tu kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Inasemaje? Ndio.
106 ufafanuzi. Na haya hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu
Hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu.
lakini tunatia ushirikina pia.
Unaona, lazima ukuwe Muislamu na mshirikina. Ndio Biblia, ndio Qur'ani ikasema hawezi kuingia mbinguni. Maana ukikuwa Muislamu lazima uunganishe na ushirikina. Sasa ushirikina inakuwaje ni ya dini ya Mungu? Sasa hiyo dini ambaye si ya Mungu sasa ni ya nani? 6:14 Qur'ani. Alafu nyinyi vile mmechelewa mmepata bahati sana. Na najua mliogopea nini? Ndio mkakaa tu kuchelewa msikitini. Soma hiyo.
Inasema 6:14,
Alafu ukija hapo uanze kutoa kelele. Oh, sijui muda. Oh, sijui muda na ulichelewa. Soma hiyo.
sema nifanye Mola wangu si kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ndio. Aha. Aha.
Hakika mimi
Hakika mimi Mtume Muhammad
nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
katika, unaona Muhammad ndiye wa kwanza katika wenye kusilimu. Kwa sababu ndiye wa kwanza katika wenye kusilimu, hiyo dini itakuwa ya Mungu ama itakuwa yake? 12:19 Qur'ani, piga manusi yake. Wewe kuja ukule mdomo hapa alafu tusalimiane baadaye.
Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
aliyokuja nayo nani? Kwa hivyo ikawa hiyo ni dini ya Muhammad, si ya Mungu wala si ya malaika. Kwa maana ni ya Muhammad. Sasa Muhammad anaipigia debe ikuwe ya Mungu. 3:19 Qur'an. Sasa Muhammad anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Nani alimuuliza? Si Mungu akasema mwenyewe ya kwamba dini ya haki ni Uislamu. Aliambia Musa, aliambia Nuhu, kuna vitabu kama Torati, kuna vitabu kama Zaburi, leteni tuone wale waliitwa Waislamu huko. Hapa kwa Qur'ani tu ndio utasikia Muhammad Muislamu, Musa Muislamu, na ni Muhammad tu anasema. Soma hiyo.
Inna dina inda Allahi Islam. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nani huyo anasema?
Muhammad.
Ni Muhammad anasema, si Mungu. Sasa ukisikia maandiko Musa alikuwa Muislamu, usishangae. Ni Muhammad tu anasema. Dini ya haki ni Uislamu, usishangae. Ni Muhammad anasema. Kama Uislamu ni dini ya Mungu, naomba Torati, Musa aliitwa Muislamu, Torati isomwe hapa. Zaburi, Daudi aliitwa Muislamu katika Zaburi, leta. Yesu aliitwa Muislamu katika Injili, leta. Hapo nitakuelewa ya kwamba Uislamu ni dini ya Mungu. Lakini sasa mwalimu wangu 3:35 Qur'ani, naomba sasa niwasaidie Waislamu hao wamekaa hapa ili waweze kuwa na faida. Soma hiyo.
Muda wako mwalimu.
Imekwisha.
Umekwisha.
Hiyo ndio hasara ya watu kuchelewa.
Wacha tuwe waadilifu. Haya. Haya, Mkirene, nafikiri umesikia mada imepanda. Dakika zako 15, tamba, tumia vizuri, tangaza dini, kuwa na uhuru kujibinafasi. Tabaruku vile unataka, muda ni wako. Mimi pale ni msomaji tu, sina la kuongeza chumvi wala kachumbari. Karibu.
Haya, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji haumbwi, ni mfishaji hafi, ni mshindi asiyeshindwa, ni muweza asiyewezwa, yupo ni mkubwa na ni mtukufu, yuko juu ya kila kitu. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kibinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, na ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika huu ni msiba ugongao moyo.
Wabarakatuh.
Huu ni msiba ugongao moyo. Kutetea Ukristo ni kazi, ni sawa na umenyolewa kipara kama rafiki yangu Onyango, alafu bebesho gunia la misumari la kilo 200, alafu sikie tabu yake. Amezungumza dakika 15, mada ilikuwa kati ya Ukristo na dini ya Uislamu gani ya Mungu. Maandiko yote aliyotoa karibu 70, sijaona andiko hata moja ndani ya Biblia nzima, na haipo na kuwepo haitakuwa, na Biblia ilikauka. Liseme hivi, Ukristo ni dini ya Mungu, hata si ya kweli, ya Mungu. Mada ingeishia hapo. Huyu Paulo, ngoja leo tukutibu na huyo Paulo wako huyu. Kwanza akaanzia 3 Qur'ani, hapo ndio liharibu. Kumbe tafsiri ya Biblia iko ndani ya nini? Ya Qur'ani. Haina Biblia, haina neno, maana ya neno dini haina, kwa sababu dini yenyewe hakuna, ni dini ya mseto ya kuungwaungwa kama pilau, kuweka viungo vyake ndio iweze kuwa tamu. Hili ni tatizo. 3:97 Qur'ani.
3:97.
Uone ile ujanja alitumia, ule ujanja aliyotumia katika hiyo aya. Qur'ani isomo hivyo. Aha.
Kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Nipe mwanangu. Safiri.
3:97 inasema humo mna ishara zilizo wazi.
Aha. Hey. 97, 99.
99 dingi twende. Sema enyi mliopewa kitabu.
Hey. Sasa aliyopewa kitabu mbele ni Musa, Injili, Taurati na Zaburi. Mungu anazungumza na wale waliopewa vitabu, si ndacha. Huyu si ndacha. Sasa vile Mungu anasema.
Inaendelea kusema,
Alafu alivyo mjanja, hilo andiko ametumia hapo, Mungu amesema. Ikija kwa dini ni Muhammad, huku ni kuishiwa. Twende wanangu.
inasema sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia?
Sema. Ndio. Ehe. Kumbe huyu na mwenzake pale wamekuja kuwazuilia Wakristo kuwa Waislamu kwa sababu ndio njia ya Mungu. Soma tena.
Inasema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu, wale walioamini mkaitafutia kosa,
Ehe. Ya teremka. Ndio. Sasa amekuja hapa kutafuta kosa ya Uislamu ambaye hamna.
na hali mnashuhudia kuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu
Anajua kabisa ni njia ya Mwenyezi Mungu, anatafuta mfumo wa kanisa kuleta ndani ya Qur'ani, hawezi ingia.
isiyokuwa na kosa.
Dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa na kosa.
Na Mwenyezi Mungu
Ukija utoe kwa Biblia, Ukristo ni dini ya Mungu. Si tunahama kwa tatizo liko wapi?
aliona batizo
Yaani wewe Ukristo ungekuwa dini tungekuachia dini ya kuswali mara moja kwa wiki. Wewe vipi?
ila kusali mara 5 kwa siku.
Alafu akakorofisha sana, akasema eti Wakristo ndio dini, huko ni kuishiwa. Ukristo manake nini? Ukurasa wa 282, maana ya Kristo, cheo cha mtu unafanya dini. Angalia huyu. Yaani Uhuru ni jina lake, tunajua cheo chake ni rais, alafu unawaambia watu sisi ni wa rais. Soma mwanangu maelezo yake, si anasema mchuzi, tumia huo huo mchuzi nini?
Inasema
Ama hiyo haina?
alafu tena tumeacha yenyewe ili zenyewe
Hiyo haina eh?
mtihani sana.
Inayo bwana.
282 ukurasa. Samueli 2:10. Wewe ushaanzaga sasa.
Sasa yenyewe sasa sio kawaida ambayo tumezoea dingi.
Aina si walifuta, si ni ujanja huo, walifuta.
Hebu tuikague kwingine huko. Iko. Onyango anajua pale na kuaga.
Soma nini?
Inasema ukurasa wa 304.
Naam.
Neno hili Masihi
Neno hili Masihi, Qur'ani imetaja Masihi kwa Kiebrania, kumbe Yesu anaitwa Masihi.
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Maana yake twende safi, ndiyo. Kwa hiyo ukisikia Masihi kwa lugha nyingine ni mfalme,
au kuhani
Ama ukisikia Masihi kwa lugha nyingine ni mfalme ama nabii, bado ni Masihi.
au nabii. Kwa Kigiriki, kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kigiriki ni Kristo, ni cheo cha mtu, sio dini. We vipi? Sasa chukua hii nyingine mwanangu, hii Mfilimato 11:25 Matendo maelezo. Halafu uniandalie 3:17 wa Galatia. Wewe Kristo kuwa dini tukuachie.
Inasema 1:26 Matendo ya Mitume maelezo.
Hey, maelezo mwanangu.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa kitu fulani.
Hilo ni jina la kupanga
Hilo jina kumbe Ukristo ni wa kupangwa tu, ndio anakuja kuungaunga hapa iwe dini.
walilotumia wapagani wa Antiokia
Kwa hiyo hawa tayari ni wapagani, maana jina lenyewe ni la kipagani na wao ni wapagani. Twende mwanangu.
katika kuwaita wanafunzi wafuasi wa Yesu.
Aha.
Wapagani hao walilifahamu neno Kristo kama ya jina la ukoo tu, si kama jina la cheo kwa asili yake, yaani mti wa mafuta au Masia.
Wapagani hao nini? Ukoo. Aha. Ehe. Ndio. Ehe. 3:17 Galatia, wewe maelezo. Nipe mwanangu.
3:16
Nisafishe vitu hapo. Kwanza amejiua yeye mwenyewe kitambo kwa maneno mengi. Ametoa maandiko kwa dakika 15, ametoa maandiko karibu 60 kama namba za magari.
Inasema 3:16 sawa kabisa.
17.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli bila kuwadai kushika Taurati.
Mungu. Twende. Safi.
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati.
Wayahudi. Teremka.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani
Hawa ni wapagani, mnaona hapa ni wapagani, hawana dini.
kushika Taurati.
Kumbe wapagani walilazimishwa kushika Taurati ambaye si haki yao. Oh, Ukristo ni dini. Ovyo. 16 18 ni muue kwanza Mathayo. Hata usingetoa hiyo haya.
16:18
Nikwambia hapa hamna kazi. Twende mwanangu.
16:18 Mathayo Mtakatifu inasema, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nini? Nami nakwambia. Safi. Safi. Sasa lilijengwa. Leta andiko hata moja, Yesu mwenyewe, wacha ile kuingia kusema Bwana asifiwe akachukulia kwa dirisha. Hamna hata moja. Alafu anasema kanisa limejengwa. Huu ni usanii. Reference yake ni 9:1-6 Methali. Ile tu Bwana asifiwe akiwa nje, wacha kuingia. Hamna. Uone oh, Paulo. Ngoja nitakuonyesha Paulo ni nani. Unafikiri Paulo ni rafiki yako?
9:1 Methali inasema Methali 9:1
Nini? Safiri anataka mwenyewe. Soma haraka mwanangu.
inasema 9:1 inasema hekima ameijenga nyumba yake,
Aha. Aha. Hekima ni Petro ameijenga nyumba yake ile iliambiwa katika mwamba huu. Paulo, Petro ni mwamba, atajenga nyumba. Nyumba gani? Ni ile St. Peter, ikapewa jina lake, imejengwa juu ya mwamba, kando kando ya milima saba. Unakuja sasa. Twende mwanangu.
amezichonga nguzo zake saba,
Amechonga nguzo saba,
amechinja nyama zake,
akachinja nyama, wakaambiwa ni za Yesu.
amechanganya divai yake,
Akachanganya divai, wakaambiwa ni damu ya Yesu.
ameiandalia meza yake pia,
Ndiyo, wana meza kubwa, wanasemaga meza ya Bwana.
amewatuma wajakazi wake analia mahali pa mjini palipoinuka sana.
Ndiyo. Sasa kama kuko na kengele na maspika, Walikuwa wanapanda juu ya mlima, ukipiga kelele sauti inaenda mbali.
Kila aliye mjinga naingia humu.
Ile nyumba aliyojenga Petro ambaye inadaiwa ni ya Yesu, inaambiwa kila aliye mjinga na ingie humu. Kumbe ni nyumba ya wajinga. Unakuja kutuambia hapa Yesu hawezi kaa huko. Twende mwanangu.
Ndena mwambia mtu aliyepungukiwa na akili,
Tena aliyepungukiwa na akili hajafanyeje?
njoo ule mkate wangu
Kumbe kwa hiyo nyumba kuna kazi ya kula mikate ambayo tunaambiwa ni damu ya Yesu, mwili wa Yesu.
ukanywe divai niliyoichanganya.
Na hiyo divai kumbe ni ile chang'aa, halafu inaambiwa ni damu ya Yesu. Wanakula wajinga na waliopungukiwa akili. Nyumba akajenga nani? Petro. Akaambiwa na Yesu, katika mwamba huu utalijenga kanisa langu. Hiyo ndio kitu tunatuletea hapa. Twende mwanangu.
Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi.
Aha. Mkaishi, kujeni kwa msikiti mwishi. We vipi? Akasema eti Musa ni Mkristo. Wewe 15:21 Matendo.
15:21 Matendo ya Mtume inasema 15:21 inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubiri mambo yake katika kila mji, husoma kila Sabato katika masinagogi.
Ndio. Aha. Aha. Safi. Wapi? Ndio. Sinagogi ni kanisa. Mbona kuambia watu hiyo? Wewe akatoa Paulo akiwa jangwani anadanganya watu na alipewa barua ya kwenda kuua watu, eti hiyo nene kidhibiti analeta hapa.
Nipo nimeenea.
Hiyo ni baadaye. Sasa hatari sana. Akatoa 12:20 maelezo. Hiyo pia tukuelezee, mpe. Soma hapo nani Qur'ani hiyo 12:20 maelezo, acha haya.
12:20
Ati hiyo pia nakuja naleta hapa, oh, Uislamu ulikuja Muhammad, kumbe hujui maana ya kuja ni kitu gani.
kuja ni kitu kilichokuwa ardhi.
Ile Nissan imekuja hapa, huko ilitoka wapi ndio ije? Zilikuweko ndio ikaletwa. Wewe umekuja na hii maspika kubwa kubwa mpaka hizi honi ulikuwa nazo. Si ulitoa kwa duka ndio kaleta. Ndio huyu. Kwani zimekuwa za kwako? Ndio huyu. Twende mwanangu.
Inasema tuanze haya kwanza.
Safi.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Safi.
Na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi za kuhesabika, na hawakuwa na haja naye ya kumweka wakiogopa wasitokee jamaa zake kuja kumtafuta huko.
Safi. Tunazungumzia mambo ya kuuzana hapa.
Maelezo. Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Kuuzana kulikuwako miaka zaidi ya 4000.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Swali la kisomi uambie Wakristo alikuja nayo kutoka wapi? Na aliipata ndiye abebe alete, si ilikuweko? Eti ungesema ameanzisha, hilo ni swala lingine. Akasema Muhammad ni wa kwanza kusilimu, huku ni kupungukiwa. Wewe 230 Qur'ani.
Nipo 230
Anasema eti Muhammad wa kwanza, wako kibao wa kwanza.
anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, ndani ya kitabu chake kisichokuwa na shaka ndani yake, na nani atajitenga na mila Ibrahimu
Aha. Teremka mwanangu. Yule alijitenga na mila ya Ibrahimu.
akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
Safiri mwanangu. Kumbe yule ambaye anaingia katika dini isiyokuwa Uislamu, kwanza anaitia nafsi yake katika upumbavu. Unafikiri tutatoka huko twende kwa upumbavu? Hatuwezi enda. Twende mwanangu.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Mungu alimchagua Ibrahimu katika dunia.
na kwa hakika yeye katika akhera hata kwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Safiri mwanangu.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia
Ndio. Mungu anamwambia Ibrahimu nini?
nyenyekea,
Nyenyekea, Kiarabu.
aslim,
Alafu anasema Muhammad wa kwanza. Angalia huyu. Qur'ani isomu hivyo.
akaona ile ndio amesema, akasema nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote,
Kwa nini? Nimenyenyekea. Anaambiwa nyenyekee, zile sheria napewa, lazima mwe awe wa kwanza kuzitumikia ndiye awafundishe watu.
aslamtu lirabbil alamin.
Uwezi wewe kwanza kuhubiri watu wakusikilize kama wewe utii hizo kitabu. Angalia huyu. Wewe mtoto akasema eti 3:19, hebu soma hiyo aya Qur'ani.
Nimeenea.
Qur'ani imejieleza.
3:19
Imejieleza.
eko wazi, iko wazi.
Soma mwanangu.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, bila shaka
Safiri. Yaani hatuna haja ya kutoa maandiko mengi maana kuna aya nyingi za Uislamu.
Mungu anasema bila shaka,
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ndio ni Uislamu. Kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu kuna dini ambaye dini hiyo ni Uislamu. Ukileta mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo, si mada inaisha. Unakuja ati Yesu ni njia. Ha? Huu vipi? 14, 12, 14 Marko.
12:14
Uelewe maana ya njia, sio njia kama hii hapa karakta. Uelewe maana ya njia.
inasema, 12:14 inasema,
Ndiyo.
hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli,
Safi. Wayahudi wanajua Yesu ni mwalimu.
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli unaifundisha njia ya Mungu,
Kwa maana kabisa unafundisha njia ya Mungu. Hiyo njia ya Mungu inaitwaje? Wewe unasema ati Yesu ndio njia,
bi maana siri ya Mungu.
Yesu ndio tembo, Yesu ndio kisima. Huku ni kuishiwa. Nataka ulete andiko kama vile Qur'an inasema Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe lete.